Sasa mwisho wa siku sasa akanambia hivi, sikiliza, lazima uwe mjanja. Nikamwambia mama mkwe, ujanja gani? Akanambia hapa ndugu yangu utakufa njaa. Jiongeze. Wewe ulivyokuwa msichana mrembo hivyo mzuri hivyo, unakaa unamsubiri mwenzie tu hapa. Hapa ushazoea mjini kuamka asubuhi kunywa chai na chapati. Ushazoea kunywa supu. Hapa kijijini shoga yangu. Akanifanya kama shoga yake na mimi nishamuelewa. Kwa hiyo nikamwambia mama mkwe, unataka tufanyeje? Akanambia sikiliza. Yaani hapa usiku ukilala acha mlango wazi. Yaani yule mama mkwe wangu ni wale mama ambao mimi naweza kusema wasichana wa zamani.
Yani bado ana uchachu fulani.
Ehe, ana uchachu uchachu fulani hivi. Kwa wale awali mimi nilikuwa mama mkwe mbona simuelewi? Huyu vipi ananiambia vitu gani? Kwa hiyo unakuta labda kitoka shamba vile ananiambia njoo, njoo tukae huku. Lakini story zake anazonipigia mimi sielewi. Alafu mimi muda huu unakuta labda anakuwa nawaza sasa mama hivi mume wangu basi itakuwaje? Ananiambia na wewe mume wako tu kila wakati. Sasa ikawa nafika tu hata yeye mwanae mwenyewe anakuwa kama anafanyaje? Anamsnitch.
Ebana, mambo vipi? Kama kawaida tunaendelea kukusogezea zile information zote zinazotrend ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Leo tuko na mwanadada ambaye ana mkasa wake, atatueleza kinagaubaga maisha yake aliyoyapitia. Mambo vipi?
Poa.
Kwa majina labda Watanzania wangependa kufahamu unaitwa nani?
Mimi naitwa Gift Shedrack Mnyawami.
Okay, kama ambavyo ulitudodosa juu ya kile ambacho kilikutokea katika ndoa yako, Watanzania wangependa wafahamu ama wajifunze kitu kupitia mkasa ambao wewe umekukuta. Ndio mwingine. Okay. Tupe kinagaubaga, ilikuweje mpaka mkaachana na huyo mmeo na mlikutana vipi, mambo mpaka akafikia hiyo hatua ambao umetueleza sisi behind the camera. Tunataka sasa Watanzania wafahamu kile ambacho kiliendelea.
Huyu mume wangu mwingine nilikutana naye katika mazingira ya hapa hapa mjini. Najua katika maisha kuna kutafuta na kutafutana. Kutafutana kwenye mahusiano. Mahusiano hayana sehemu maalum. Popote pale ambapo mmekutana mnapendana, basi mnakutana mnaanza mahusiano, maisha yanaendelea. Huyu mimi nilikutana naye, tukaelewana, tukafunga ndoa, tukaishi hivyo katika mzunguko wa maisha. Lakini mwisho wa siku maisha hapa na pale, unajua kuna kuyumba sometimes. Maisha yakayumba. Katika kuyumba yeye mwenzangu anakwao, unajua, na mimi na kwetu. Lakini katika maisha ya ndoa tulikuwa tunaishi na mume wangu, ikafika hatua maisha yalikuwa magumu kidogo, katika hali ya uchumi haikuwa mzuri. Kuna kuvumilia, lakini wakati mwingine mtu unachoka, si ndio ndugu mtangazaji? Sio kama unachoka, nafika hatua sasa unakaa na mwenzako mnaanza kujadili, hapa mume wangu imefikia hivi, je, tufanyeje ili tupate kwenda kuendeleza ili gurudumu la maisha? Kwa hiyo mume wangu akatoa ushauri, kwa sababu mnapokuwa mnaishi wote lazima moja, kila mmoja tunaishi kwa kutegemeana, lakini mnakuwa wote ni washauri. Mimi nakuwa mshauri wa mume wangu na mume wangu anakuwa mshauri kwangu. Kwa hiyo tukakaa tukashauriana kwamba hapa maisha yamekuwa magumu sana. Kwa hiyo inakuwaje, tunafanyaje kwa hali ya kiuchumi inakuwa mbaya, maisha yalikuwa very very tight. Kwa mume wangu akaniambia basi mimi nakuomba nikupeleke nyumbani kwanza, nyumbani kwetu kwa mama yangu. Ukaende ukakae ukapumzike, mambo yangu huku atapokuwa vizuri nitafanya nini? Nitakuja nikufuate tuje tuendeleze maisha yetu ya familia au ya ndoa yaendelee.
Okay, kwanza wewe alipokuambia uende nyumbani kwao, ulipokeaje jambo hili?
Kwa kweli nilichukua muda, nilimwambia mume wangu naomba kwanza nipe muda nipumzike niwaze hili swala kwa sababu si swala rahisi. Lakini akanambia kwani kuna tabu gani kule, si kwa ni kwetu, kwetu ni kwenu. Sasa kama vile ilivyo kwamba ukiolewa kwa mtoto wa kike kule nyumbani kwa mwanaume ndio nyumbani kwenu, na mtoto wa kiume akishaoa kule nyumbani kwa mwanamke ndio kwao. Kwa hiyo mimi haikunipa shida sana kwenye kufikiria kwamba nitaenda kuishi vipi, japokuwa najua kwamba maisha ya nyumbani kwa mwanaume wangu yakoje, lakini nilikubali yote kwa sababu ndo kama nilivyokuambia. Nasema nyumbani kwa mwenzio ni nyumbani kwako, haswa kwenye swala la ndoa kuna kuwa mmebadilishana wazazi. Kwa hiyo mimi sikuangalia hilo, sikuchukua sana muda mrefu kuwaza kwamba sawa naenda, mume wangu ni kweli maisha yake magumu, lakini naenda kule nyumbani kwao. Sikutaka kuwaza kwamba maisha yako vipi, maisha yako vipi. Haya ni maisha. Acha tu nikubali. Kwa hiyo ikafika hatua nikamwambia mume wangu mimi nimekubali, nitaenda.
Kwa mkakubaliana, wewe unaenda nyumbani kwa wazazi wa mumeo na yeye anabaki mjini au inakuwaje?
Ya, tulikubaliana hivyo kwamba mimi naenda kwa wazazi wake kule village, alafu yeye atabaki mjini kuendelea kutafuta chochote kitu mpaka pale hali ya uchumi itavyokuwa vizuri. Kwa hiyo baada ya hapo kweli Tukaenda nyumbani, akaniacha kule nyumbani kwa mama yake, tukafika. Kiukweli da maisha ya kule yalikuwa ni magumu sana. Unajua kuna sehemu mtangazaji unaweza ukaenda mtu akakupeleka hasa kuna masuala ya ndoa ya familia, sasa ndio ushafika ushapelekwa, afu naangalia haya maisha, da hapa kweli mimi nitaweza. Unajua nafika tu nasema du, hata kule kwetu nilipotokea afadhali. Lakini okay, no way out, nitafanyeje? Ndio mume nishampenda, nasema ukipenda boga sijui penda na ua lake. Mimi kutokana na mazingira yale bwana, ndugu mtangazaji, ikabidi tu nikubali. Au sioni? Kutokana mume sinampenda na hali ya uchumi simeyumba na si amenielewesha, tumeelewana. Kwa kinachotakiwa mimi nikubali, umeelewa? Kwa sababu nisipokubali na kuwa sasa simkomoi bali najikomoa mwenyewe, kwa sababu katika maisha kuna kusikilizana. Kukua makupo, ndugu mtangazaji, mwenzako anapokuambia kitu lazima umuelewe. Kwa mimi nikaenda.
Mapokezi ya mama sasa baada ya kufika, wewe mume wako amekupeleka, mapokezi ya mama yalikuweje kule ambaye ni mama mkwe wako wewe?
Well, kama maisha ya vijijini ambavyo unavyofahamu, upande mwingine wanaweza wakasema kuna kauli zetu wanasema mgeni njoo mwenyeji apone. Nilipofika pale kwa kweli kwa mapokezi yalikuwa ni mazuri. Sijajua sasa uko mbeleni, mimi sikutaka kujua itakuwaje. Yalikuwa ni mazuri, nilifika wakanipokea, mama mkwe, ndugu zake, mawifi zangu, mashemeji. Ni kijijini sana, yani ni kijijini kwa kweli, yani da, yani acha tu. Kwa hiyo mume wangu akafanyaje? Akaondoka. Kwa hiyo mimi nikaanza kuishi pale. Siku ya kwanza kweli nikaa na mama mkwe kama kawaida, heshima, unajua wanasema wenzako ukikuta umevua viatu na uvua viatu. Ila siku ya kwanza angalau ilinilia ngumu, ikabidi sio unakuta asubuhi ile unaamka wenzako wanaenda shamba, kwa siku ya kwanza watakuchukulia kama mgeni, sio siku ya pili sasa utalala utaamka, lazima uamke kuchukua kifagio ufagie fagie hapo. Siku ya tatu wanakupigia hesabu na wao. Unajua kawaida kwa vijijini unapokwenda kama mgeni, mgeni ni mara hizi mbili, siku ya kwanza, siku ya pili. Ila ugeni huo mara mbili inakuja watakuangalia wewe mwenyewe, miemko yako ikoje katika yale mazingira unakuwa unaishi.
Wanasemaga eti mkifika ukweni mnafagia mpaka juu ya bati.
Hapo hebu nicheke kwanza. Hamna, sio kweli. Ni wewe tu the way jinsi unavyojituma. Unajua ukitaka ufagie juu ya bati, unafagia, wanakufagirisha tu. Hey, si umetaka wanakufagirisha, lakini nategemea wewe jinsi unavyoishi nao. Lakini kusema kweli mimi nilikuwa naishi vizuri tu, nikifika wenzangu wanaenda shamba, mimi nitamka asubuhi. Si unajua mgeni mara mbili, naamka asubuhi, nafagia. Kule wenzetu wanafagia uwanjani mpaka barabarani unapotokea. Yaani unafagia kote, unazunguka nyumba mbele, barazani na uani, kote. Kwa mimi nikafanya hizo shughuli, naamka naosha vyombo. Hivyo naamka sana wao muda wanaamka kwenda shamba.
Na wakati huo mawasiliano wewe na mumeo yako vizuri kabisa.
Ya, kwa wakati mwingine tulikuwa tunawasiliana, wakati mwingine unajua mimi nipo kule network inakuwa inasumbua, lakini ilikuwa sina hofu kwa sababu najua mume wangu ninamwamini, si ndio? Sio kama namwamini yupo kule, wakati mwingine pia na yeye anakuwa anatamani kuwasiliana na mimi, lakini hofu mimi nilikuwa sina kwa sababu tayari nishajiwekea ile imani kwamba nipo nyumbani, sawa? Na yeye ana imani kabisa kwamba niko nyumbani. Basi wakati huo labda atakuwa busy na kazi zake, ila atapopata muda atafanya nini? Atanitafuta. Kwa mimi hiyo hofu ya kutokuwa na mawasiliano sana sikuwa nayo, ndugu mtangazaji.
Okay.
So baada ya hapo maisha yakaendelea, tukaendelea kuishi na mama mkwe vizuri hivyo, siku zinakwenda, lakini mwisho wa siku mawasiliano mimi na mume wangu kama yanakatakata hivi. Unaona, sasa nikafika tu nikasema labda kwa sababu ya network au kwa sababu ya ubize, kwa sababu nilivyomwacha hali yake ilikuwa ni mbaya, mbaya kiasi cha kwamba yani kwa kula muda mwingine mnaweza mkakata siku moja msile chakula. Lakini mimi sikuwa na mashaka sana. Sasa ile hali mama mkwe kutokana na mawasiliano sometimes kwa ananiuliza vipi unawasiliana na mwenzako? Naambia hapana, leo sijawasiliana naye. Muda mwingine hata nilikuwa namdanganya ili asijisikie vibaya, maana sasa nafika hatua kutokana na yale maisha pale kuna kama mimi mzigo tayari. Unaelewa, japokuwa nilikuwa najituma kama vile wao wanavyoishi. Kwa hiyo kafika hatua sasa mama mkwe akaanza kubadilika.
Mabadiliko gani tena ambayo mama mkwe alianza kukuonyesha?
Mabadiliko ambayo alikuwepo, alianza kuniambia hivi kwamba wewe mawasiliano na mume wako yamepungua, alafu umekaa hapa muda mrefu, alafu ujue hii dunia, katika dunia kuna mambo mengi. Ukikuta wenzako wanacheka na wewe cheka. Maisha yenyewe ya shamba hapa unayajua, si ndio? Miogo ndo kama hivyo shambani. Jua kali, kukame, hakuna chochote. Lazima uwe mjanja. Yaani yule mama mkwe wangu ni wale mama ambao mimi naweza kusema wasichana wa zamani.
Yani bado ana uchachu fulani.
Ehe, ana uchachu uchachu fulani hivi. Kwa wale awali mimi nilikuwa mama mkwe mbona simuelewi? Huyu vipi ananiambia vitu gani? Kwa hiyo unakuta labda kitoka shamba vile ananiambia njoo, njoo tukae huku. Lakini story zake anazonipigia mimi sielewi. Alafu mimi muda huu unakuta labda anakuwa nawaza sasa mama hivi mume wangu basi itakuwaje? Ananiambia na wewe mume wako tu kila wakati. Sasa ikawa nafika tu hata yeye mwanae mwenyewe anakuwa kama anafanyaje? Anamsnitch.
Umeona sasa katika maongezi yale mimi si mtoto wa mjini, nikamshamuelewa kwamba mama mkwe huyu ni yule kijana wa zamani. Kwa hiyo ngoja niendelee kumfuatilia katika kauli zake ili nijue nini lengo lake. Ushafahamu eh?
Mwisho wa siku ikawaje? Maana huko nakoelekea ni kutamu na kila mmoja hapa anaongeza sauti.
Sasa mwisho wa siku sasa akanambia hivi, sikiliza, lazima uwe mjanja. Nikamwambia mama mkwe ujanja gani? Akanambia hapa ndugu yangu utakufa njaa. Jiongeze. Wewe ulivyokuwa msichana mrembo hivyo mzuri hivyo, unakaa unamsubiri mwenzie tu hapa. Hapa ushazoea mjini kwa asubuhi kunywa chai na chapati. Ushazoea kunywa supu. Hapa kijijini shoga yangu. Akanifanya kama shoga yake na mimi nishamuelewa. Kwa hiyo nikamwambia mama mkwe unataka tufanyeje? Akanambia sikiliza. Yaani hapa usiku ukilala acha mlango wazi. Mimi alivyoniambia vile sikutaka kuwaza kwa sababu pale kuna ndugu, kuna watoto wa mashemeji, watoto wa madada wa mume wangu, mashangazi, sometimes vyombo vinakuwa vinajaa, watoto wanakuwa ni kule kuna zile familia. Kwa sometimes unakuta labda mtoto ugeni umekuja, hakuna pa kulala. Sasa mimi sikuwa nalala peke yangu. Kwa hiyo nikajua labda kuna ndugu anakuja, labda mimi nitakuwa nimelala, ndio maana mama mkwe akanirahisishia kwamba acha mlango wazi kuna mtu atakuja. Ila sikujua ni nani anakuja.
Acha mlango wazi.
Na mimi nikaacha mlango wazi.
Ikawaje tena?
Basi bwana, usiku kafika, kwanza ule mchana mchana ule mama alikuwa na shauku shauku kweli, yani hata sikutaka kumuelewa. Tukapika chakula, tukala, tukakiandaa vizuri. Baada hapo usiku kafika, tukaingia. Mimi nikamfuata tena mama mkwe, vipi? Mimi naenda kulala. Akaniambia mwanangu usiku mwema, sema usisahau nilichokwambia. Sasa nikamwambia mama mkwe nini? Ah, sawa. Nikamwambia sawa. Kweli mimi nikaingia ndani nikaacha mlango wazi. Kama unavyojua milango ya kijijini. Unakuta labda mlango alafu unaikuwa na gongo hivi.
Unaegesha tu.
Unaegesha. Sasa mimi ile kuegesha kabisa, alafu kuna ile kuegesha unaseneka mti, yani mti unauseneka unaegemea hivi kwenye mlango, yani kama unautegesha fulani hivi. Basi mimi nikalala lala, lakini kana lala ile usingizi kama sungula, macho wazi nisikizie nani anakuja. Kaka 15 dakika 15 dakika 20. Anasikia mtu huyu anakuja. Anakuja nainuka, huyu nani? Mwanaume. Haya, labda huyu ndo ndugu wa kiume anakuja kulala.
Hakubisha hodi.
Ameingia tu si tayari kasha directiwa kule. Na mimi shishasha mlango wazi.
Makamu yake alikuwa labda umri gani?
Yule pale kwa usiku ule kwa kweli sikuweza kumkisia. Ila ni mkaka mkubwa kwenye sate hivi, kwenye sate au kwenye 40. Unajua kwa kijijini mkaka hata kama akiwa na miaka 28, kwa vile maisha kule yalivyokuwa magumu anaonekana kama ni mtu ambaye miaka 30 40. Lakini kwa kumkisia kwa uwezo wangu wa kufikiri ulivyokuwa mkubwa, sio mdogo, kwenye 38 hivi.
Namba zimeenda. Kama ni gari wanasema namba B.
Yeah, kweli akaingia pale, alivyoingia akanikuta mimi. Mimi nikakurupuka nikashtuka. Akaniambia unashtuka nini? Hana nigusa hivi. Unajua kiza kule kuna vibatari, kwa usiku lazima kibatari. Natafuta kiberiti, akaniambia usitafute kiberiti, wewe subiri kwanza. Nikamwambia kuna nini? Akaniambia kuna hujaambiwa. Nikamwambia nimeambiwa nini? Nilikuwa najua, ila sasa ili ukitaka ujue kitu zaidi, jifanye ujui ili ujue zaidi.
Kwa kwamba wewe hapo mama mkwe wako alikuambia kabisa anakuletea mgeni ambaye ni mwanaume.
Nilijua hivyo kwa sababu kutokana na zile stories zake alikuwa ananiambia, nikajua moja kwa moja huyu ni mwanaume. Na mimi sasa kutokana na hali yenyewe ilivyo na stori zake angalau kwa sitaki kufanya, lakini nikaona ngoja nimsikilize nione inakuwaje mwisho wa siku. Kwa yule mkaka akaja pale, alivyokuja akanambia umepokea ujumbe wangu. Mimi nikajifanya kama sielewi, na kweli nilikuwa sielewi vitu vingine. Lakini baadaye kutokana mimi mtu mzima nikajiongeza nikajua. Basi akanambia 1 2 3, nikamwambia sawa. Utafanyeje? Ikabidi ikawa hivyo.
Mkamaliza.
Ndugu mtangazaji, kwa kweli naumia sana, najisikia sana vibaya, nimeumia.
Mwingine anaweza asielewe manake tunda lililiwa.
Ya tunda lililiwa, kwa hiyo tukala tunda, lakini mwisho wa siku nilifanya, lakini nafsi yangu ilikuwa inaniuma. Baadaye mida saa 10 mimi nikaa nimepitiwa na usingizi, akaniambia nikimaliza hapa muda wote naondoka, sikutaka kumjibu. Akaondoka. Kwa kulivyokucha asubuhi, naangalia pembeni, hamna kitu, nikasema sawa.
Hakutaka kuwaza labda kama vipi mume wangu akifahamu juu ya hichi ambacho kinaendelea itakuwaje.
Hilo nililiwaza, lakini kutokana na situation mzima linibidi, kwa sababu mama mkwe ilikuwa anafika wakati ananiambia vitu ambavyo havieleweki, na mimi kule nipo ukweni, afu familia fulani hivi ambazo mimi sielewi, ujue ugali mtamu. Najua kuna mtu ambaye hawezi kukutishia kwa kukupiga hivi, ila maneno yake tu sometimes unaweza kuwa kama amekupiga.
Basi kukakucha asubuhi, kwa kweli niliamka nilikuwa sina furaha, nilikasirika, nilikuwa na makasiriko. Hata zile salamu na mashemeji na mawifi, mama mkwe mwenyewe sijamkuta tayari kashaamka ameondoka huko. Waga anaenda shamba alafu anarudi saa 4, ikabidi nifanye kama na mimi natembea tembea huko shambani nikamkuta. Natamani niongee na mama mkwe, lakini mama mkwe anaonekana kama ni mtu ambaye hajui chochote kinachoendelea kwa sababu si tayari zamila yake ishafika. Kwa baada ya pale nikamwamkia mama shikamoo, akanambia marahaba. Umeamkaje mwanangu? Nikamwambia mzuri, pole na kazi, nikusaidia. Akasema hapana, hebu njoo kwanza tukae hapa. Tukakaa, nikamwambia mama, kwani yule mtu wa jana uliniambia kuna mtu anakuja. Sasa mbona yule mtu mwenyewe amefika? Mbona sasa amefanya kitendo ambacho mimi sijapenda mama? Itakuwaje kwa mume wangu? Akanambia, he, mume wako tena? Yaani bado unamwazia mumeo tu. Wewe nilikwambia nini? Nikaona mimi sipendagi kujibishanaga na watu wakubwa. Nikamwambia mume wangu mimi akijua itakuwaje mama? Akanambia hapa ni mjini, hapa hii ni dunia, umesikia? Mimi nimeshakwambia, kwani wewe shida yako nini? Akaanza kuniambia mimi nitasema. Mimi sikuwa muongeaji sana. Kwa hiyo nikaa tayari yule mama nishafanyaje? Nishamwekea makasiriko. Nilichukua na mwazia mume wangu akija au akijua itakuwaje.
Mama mkwe anasema hawezi kusema wala uwe na amani kabisa.
Kabisa. Kweli siku zilikuwa zinazidi kwenda. Najaribu kuwasiliana na mume wangu, sometimes tunawasiliana, sometimes hatuwasiliani. Kwa hiyo hata kuna mahusiano mimi na mume wangu muda mwingine ukawa kuna kauli fulani ambayo unajua kama ushazoea kuongea na mwenzako, halo mume wangu, wewe mambo vipi, poa, za huko salama, mbona kimya? Kuna kauli mtu akibadilika unajua kabisa hapa kama kuna mabadiliko. Sasa sikujua au sikuelewa kwamba mama mkwe wangu alikuwa anawasiliana naye au ilikuwa ni vipi. Nilikuwa sifahamu kwa hicho.
Sasa wanasema chovya chovya maliza buyu la asali. Mwisho wa wewe na huyo jamaa ulikuwaje? Huyo ambaye mama mkwe wako alikuletea ndani.
Mwisho yake ilikuwa hivi. Mwisho wa siku sasa ikafika yule mshikaji aka na yale mazoea ya kuja. Sasa lakini kabla hapo mimi nilikuwa mshikaji sometime akija, kumbe mwenzangu mama alichukua na kifanya yeye, anachukua pesa kwa mshikaji. Yaani mshikaji anampa pesa yule mama.
Yaani wewe unamaliza naye afu pesa inaenda kwa mama mkwe.
Pesa inaenda kwa mama mkwe. Baadaye nilipokuja kujua nikasema okay sawa, hamna shida. Mwisho wa siku mimi na mshikaji tukaa kama tumeenda sawa. Sasa mwisho wa siku mama pesa siazioni, akaanza kuleta figisu figisu. Mimi kule tayari tena penzi limenoga.
Wanasema penzi penzini.
Penzi penzini, ndugu mtangazaji, penzi limenoga hatari. Mwisho wa siku mimi nikaa namchukulia fair tu. Sometimes sasa anakuwa anakuja, anamfuata yule mshikaji anaanza kumkemea. Mbona siku hizi imekuwa hivi? Alafu mshikaji anakuja ananiambia. Kwa mama akija akiniuliza naambia, ah, mama mimi sometimes tunakaa tu tunapiga story. Story gani hizo? Unaleta mazoea tayari. Kwa sasa hivi wewe unapelekewa moto bure, si ndio hivyo? Lakini kuna wakati mwingine nilikuwa simjibu.
Lakini vipi ndugu wengine, mawifi, mashemeji hawakuweza kugundua chochote kile? Siri ilibaki wewe na mama mkwe tu.
Hakuna aliyekuwa anajua kwa sababu watu pale walikuwa wako busy sana. Najua vijijini mtu anapoamka asubuhi kila mtu anasambaratika kwenda kutafuta riziki zake. Ni familia, lakini kila mtu ni familia fulani ambayo kila mtu anadili na mambo yake. Kwa hiyo unakuta hata kama linatokea jambo ni lazima kikao kiwekwe, watu waambiwe, umeelewa? Lakini hilo lilikuwa kama siri fulani hivi.
Haya, mama mkwe ameona sasa zile hela nilizokuwa nazipata zimekata. Inakueje hapa?
Baada ya hapo mama mkwe ikabidi afanye kitu, akampigia mume wangu. Mimi nilikuwa sipo. Nilienda mbali kidogo. Mimi waga napenda kutembea tembea. Kwa mfano kama vijijini nakuwa napenda kama kufanya ile tour. Tena nakumbuka hiyo siku nilimfuata yule mshikaji, niende nikamwambie bwana, kama vipi mimi na wewe basi, kwa sababu nahisi mume wangu akija kujua itakuwa shida. Na sasa hivi mama mkwe inapoelekea kutokana na yeye umpi pesa tena, sasa hivi ndugu yangu atakuja kunichomea kwa mume wangu, afu mimi itakuwaje kwa mume wangu, uone kwamba itakuwa shida. Kwa hiyo siku natoka huko narudi ndo namkuta mama mkwe wangu anamalizia kuongea na mume wangu. Akanambia basi wasalimie huko na kuombea Mungu baki salama, huyu mimi nitaongea naye tu haina shida. Baada ya kufika pale kutaka kumuuliza mama mkwe, huyo ulikuwa unaongea na Hassan, akakata simu akaniangalia jicho fulani ile ambavyo kama hajapenda, yani tayari kashaniwekea machukizi. Kwa mimi ikabidi nimtafute mume wangu, nimtafuta mume wangu, tukaongea, akaniambia mimi nitakuja, nitakuja ndo nitakuja, nitakuja ndo nitakuja, ikawa mazima.
Na wewe unaendelea kuishi pale pale kwao.
Nilikuwa naendelea kuishi pale, lakini ilifika hatua nikawa naongea na mshikaji, sasa tunafanyaje, kwa sababu mimi naona kama kwa mume wangu mambo yameharibika. So kama mambo yameharibika utanisaidiaje? Na yeye yule mshikaji naye kama akaanza kubadilika fulani kutokana tayari yule mama mkwe wangu wanamjua kijiji kizima jinsi alivyo. Kama anaogopa ogopa fulani kwamba na yeye kwake kule mambo yatakuwa Shida. Na akaniambia mama mkwe wako sio mtu mzuri sana, sasa sijui itakuwaje. Kwa hiyo mimi nikaa nimebaki njia panda, ndugu mtangazaji.
Kwa mumeo mambo yameharibika, na huyu ambaye ulikuwa naye uliletewa na mama mkwe, na yeye vile vile mambo yameharibika.
Ya akawa ameanza kuharibika, lakini mwisho wa siku nikabahatika kuongea na mume wangu. Nikamwambia Hassan, naomba basi huje huku, kama vipi tuje tuyamalize, tuje tunafanyeje, au la sivyo basi tufanye mpango, kila mtu afanye mambo yake. Akanambia subiri nitakupa jibu. Ndo nikawa nitakupa jibu. Mwisho wa siku mimi mahusiano na mama mkwe wangu akawa ni mabaya, nikawa nateseka, maisha yakawa ni magumu. Yani sometime unakuta yani pale ndani sasa wakawa wanaletea hadi watoto wa majirani wanajifanya kama ndugu zao ili waje walale pale wawili wawili, alafu wanajua kabisa kwamba mimi siwezagi kulala wawili wawili, alafu tunajua vitanda vya vijijini vilivyo. Yeah. Kwa hiyo mwisho wa siku ikawa hivyo, ikawa ni shida kwangu. Mahusiano na mume wangu yakawa haendi sawa. Mama mkwe mwenyewe ndio hivyo, kafika tu sasa ndugu wengine sasa siri kama ikawa ameanza kuvuja, ikawa sasa wengine wanakuwa wananitenga tenga, kwa nikawa naanza kuishi kwa tabu.
Haukuweza kumshawishi mmeo kwamba bwana, sasa hivi muda umepita na wewe umesema unajitafuta, bora tuendelee kupambana wote huko huko mjini?
Nilijaribu kumwambia hicho kitu, lakini ilikuwa kila anavyokuwa namwambia yeye achukua ananiambia kwamba usijali nitakuja. Lakini nimesikia 1 2 3 ni kweli. Mimi nilikuwa natamani nikutane naye ili nipate kuongea naye mume wangu ni nini ambacho kilichokuwa kinaendelea, lakini mume wangu alikuwa hataki mimi kunipa nafasi. Lakini ilifika hatua kweli, ilifika hatua akanielewa, akaniambia basi mimi nitakuja. Kama nitakuja, tutakuja tutaongea ili nipate kumwambia ukweli, asinihukumu pasipo kujua undani wa jambo. Kweli ikafika hatua, namshukuru Mungu, akanipigia simu, alikuja. Lakini katika kuja kulikuwa na mkangamo wa kutaka kunielewa. Kila mimi ninavyotaka, kulikuwa kuna kikao, kila ninavyotaka kuongea mama mkwe wangu anakuwa kama anaweka mkazo fulani, kwa sababu naambia mume wangu mimi nataka niongee ukweli kilichotokea. Jambo ninalolifanya mimi sio kwa maamuzi yangu, ni mama yako. Lakini yule mama alikuwa kama anaweka mkangamo, maana mkangamo kwamba hataki niongee. Pale napoenda kufikia katika point, yeye alikuwa anafanya nini? Anakataa. Kwa sababu mimi nilikuwa nataka nimwambie mume wangu nisikilize, mimi nataka kuongea ukweli. Lakini mume wangu alikuwa anatamani tu apate hata muda nisikilize, lakini mama mkwe akawa anakaza. Ikafika tu nikasema basi kama vipi, sawa italikuwa na liwe.
Na maamuzi ya mumeo ikawaje?
Maamuzi ya mume wangu ni kuachana, alichukua nasema yeye. Kwa sababu anasema huyu mamangu unamdanganya, unataka kumsingizia ni mamangu, kanizaa mimi najua ni mamangu amenilea, hawezi kufanya hivyo. Huo ni ujinga wako tu wewe umeufanya, umeshindwa kuvumilia. Nikamwambia kama ningekuwa siwezi kuvumilia, nisingekubali kuja kwenu.
Wanasema ukistaajabu ya Musa basi utayaona ya Firauni. Tazama namna ambavyo mkasa huu wa kusikitisha, mama mkwe amefanya kila aina ya jitihada kuhakikisha ndoa ya mtoto wake inavurugika. Je, uliwahi kuwaza kwamba pengine mama mkwe wako alikuwa hana mapenzi na wewe na ndio maana alikuletea vitimbi vitimbi vya hapa na pale?
Sijawahi kufikiria, lakini nilishawahi kufikiria kidogo kwamba huenda kuwa vile mimi mwanae alivyonitoa kule mjini na kunipeleka kule shamba, huenda kuwa hakunipenda, huenda kuwa hakufurahika na mimi. Kama angenipenda asingenifanyia vile. Ni kama mama mkwe mwingine angeendelea kuwa na mimi karibu na kunipa moyo kwamba usijali, mume wako atarudi, kuwa na imani, kuwa na subira. Lakini yule mama alikuwa kimaslahi zaidi. Umeshamfahamu eh? Sasa hapo sijajua chuki yake ilikuwa ina maana gani, lakini mimi nilikuwa naona kama mama mkwe wangu alikuwa anipendi.
Mpaka sasa hivi ni muda gani tokea mmeachana na mmeo?
Ni muda mrefu kidogo. Sio, yani sio muda mrefu sana. Sasa nataka kama miezi 4 imefika.
Umewahi kufikiria kwamba mnaweza mkarudiana, labda mkakaa pamoja na mumeo mkazungumza yakaisha? Na je, yakiisha, wewe na mama mkwe wako mahusiano yenu yatakuwa vipi? Kwa sababu tayari mpaka hapo inavyoonyesha hamna maelewano mazuri.
Kwa mimi ni sawa, nipo tayari, lakini sijajua kwa mume wangu, kwa sababu binadamu kukosea kupo. Hakuna aliyekuwa mkamilifu na kila mtu ana mapungufu yake. Natamani na ninapenda sana nikae na mume wangu tufanye kikao, tuyasuluhishe haya mambo yaishe, na mimi pia nimwombe msamaha mama mkwe wangu, japokuwa yeye kanikosea, japokuwa sijajua lengo lake lilikuwa ni nini. Ushamfahamu? Yeah.
Bwana, huo ni mkasa mzito ambao kama ambavyo umeona Amesimulia namna ambavyo mama mkwe wake alimrubuni na baadaye akajikuta ameshawishika, amefanya kile kitu ambacho mama mkwe wake alikuwa akikihitaji, lakini kwa baadaye akamgeuka tena na kumwambia mwanaye mambo yamevurugika kabisa na ndoa sasa imekuwa na patashika. Unaweza ukawashauri nini wanawake wenzio ambao wanaweza kuwa wanapitia vipindi vigumu? Una neno gani la kuwapa?
Ninachoweza kuwashauri ni kwamba tujaribu kuwa wastahimilivu na tuwe wavumilivu na tuwe tunaomba sana, tuwe tunamshirikisha Mungu haswa kwenye haya masuala ya ndoa. Kwa kweli mimi nimejifunza sana kumshirikisha Mungu, nikiwa namaanisha kwamba tuwe tuna imani. Kama una hofu ya Mungu huwezi kuwa mvumilivu. Kwa hiyo kuna masuala kama haya Mungu anahitajika sana. Wakati mwingine hata ni watu wabaya au mapepo au mashetani au vitu tu tofauti tofauti ambavyo vinapinga kwenye swala la ndoa, sababu ndoa ni kitu cha furaha. Mume na mke ni kitu cha thamani, kitu cha furaha sana. Kwa kuna vitu vingine watu wengine hawafurahii. Kwa tunapokuwa tunamshirikisha Mungu, sasa ni kama vitu kama hivyo vinatokea. Kwa mimi ninachoshauri wanawake wenzangu, tuwe wastamilivu na tunapokutana na wakwe kama hao, tujaribu kufanyeje kupingana nao.
Asante sana bana, hii ni Bongo 24 News. Unachotakiwa ni kuhakikisha unabonyeza maneno mekundu chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele.